ATV, Amani TV DRC.
Na mtazamaji wa ATV, karibu sana katika kipindi chetu Burudani Kwetu, kipindi ambacho kinakujia kupitia televisheni hii ambayo unaendelea kuitizama. Leo tumebahatika kuwa na mwalikwa wetu ndani ya studio ya ATV. ATV ni televisheni yako ambayo inatumika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, hapa mjini Uvira. Leo tuko na msanii mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye tutazungumza naye moja ama mbili hivi kwa dakika hizi ambazo tutakuwa nanyi kupitia masafa yetu hii ya ATV. Mwimbaji ambaye tumempata kwa leo ambaye ni dada anaitwa Dada Sabina Elena ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na anaendelea kufanya vizuri hapa mjini Uvira, na atatujuza ameanza kazi hii wakati gani na kwa sasa nini anapangilia kuifanya katika kazi hii ya kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia nyimbo za Injili. Acha tumkaribishe na tujue nini ambacho atatujuza kwa leo. Dada Sabina Elena, jambo na karibu tena.
Jambo sana, nashukuru sana.
Ndio, unapatikana ndani ya studio ya ATV. Tuambie unajisikia namna gani?
Najisikia vizuri kabisa, faraja na nijia kabisa.
Ndio, uko ndani ya studio ya ATV kwa leo na ni siku nyingi unakuwa ukifanya kazi hii ya kuimba nyimbo za Injili. Tuambie kwanza, umeanza hii kazi wakati gani? Je, unaweza kukumbuka umeanza mwaka gani?
Ndiyo, mimi nilianza kuimba mwaka wa 2023 mwezi wa tatu ndo nilianza na kutunga nyimbo na nikaanza kutoa mstudio.
Nini ndio imekujia ili kwamba uanze kuimba nyimbo na uanze kutoa nyimbo zako katika studio?
Ni Mungu ambaye alituma Roho Mtakatifu wake anijie na kunijuza nyimbo zake.
Ndio, mtazamaji wa ATV, kama gisi mnamuona Da Sabina ambaye anaendelea kuzungumza kwenye ATV, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, dada ambaye angali mdogo sana, na ni dada ambaye labda mkimuona pale ni dada ambaye haoni, dada ambaye tunaweza tukasema kama ni kipofu wa macho aone, na anahitaji msaada wa kila mmoja ili kazi hii ambayo anaendelea kujitolea ipate kusonga mbele na tupate kujua nini anaandalia Mwenyezi Mungu kwa kutawanya kazi ya Injili hapa mjini Uvira. Mmesikia ameanza kazi yake mwaka wa 2023 hapa, na kwa sasa anaendelea kupiga rekodi hapa mjini Uvira kwa kazi hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Da Sabina, tuambie sasa kiundani, kuna harakati fulani ambazo unazipanga kwa wakati huu ili watu wapate kujua nini unapanga kwa wakati huu.
Mimi napanga katika huu mwaka wa 2024 napanga kuandaa lancement officiel ya albumu ya nyimbo zangu. Na nataka ni lance sasa albumu ya zile nyimbo zenye natowaka kabisa.
Kama nyimbo gani? Kama nini?
Mi nina nyimbo tano na nataka kuziandalia zote lancement, nataka kuzilance zote.
Unaweza ukatutajia mwimbo moja katika hizo tano ama mbili ama zote tano kama unazikumbuka?
Ndiyo, nazijua. Kuna Niendapo Bwana mkono wako wanifata, na Inama mbele zako, kuna Hakuna kama wewe, kuna Natazama maneno narudi kwa Yesu.
Yaani unapendelea kufanya lancement officiel ya hizo nyimbo sasa?
Ndiyo.
Tuambie sasa mambo iko namna gani? Unapanga tarehe ngapi ndio utafanya lancement? Je, uwezo upo? Mambo iko namna gani? Tuambie hapa na wale wanakutizama wasikie kile ambacho unasema.
Mimi naandaa kufanya hii lancement officiel hii 2024 mwezi wa mnane le 11 dimanche, na kabisa kwenye hiyo activité mimi sina kitu kabisa. Ni uwezo wa Mungu tu ndo ninategemea tu.
Yaani unahitaji support ya kila mmoja.
Nahitaji tu kwenye ule moyo mwema ambaye Mungu anamtuma tu, ule ambaye Roho Mtakatifu atamjia katika roho yake.
Naam, tunashukuru sana Da Sabina Elena. Mtazamaji na msikilizaji ambaye anaendelea kututizama kupitia masafa ya ATV. Da Sabina Elena anakuambia lancement officiel ya albamu yake ama nyimbo zake tano ni tarehe 11 mwezi wa nane, le 11 août 2024, kama kisa anasema itakuwa ni Jumapili ama dimanche afanye hiyo lancement. Hana kitu chochote, mnamuona namna gani ipo mtoto mdogo kipofu haoni. Ujiulize mtoto mdogo kama huyo ajitolee kuanza nyimbo hizo na kufanya lancement. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa na uwe na 1000 francs, 2000, 3000, 4000, $5, $1000, kile ambacho unasema mimi nitasupport huyo mtoto, hata iwe kinywaji, Mimi unasema mimi nitatoa hii kinywaji kuja kusapoti huyu mtoto wakati watakuwa wanaimba ndani, basi itamsaidia. Ama mimi nina hii $10 kwa kuandaa maandalizi yake, itakuwa imesaidia dada huyu katika harakati zake hizi ambazo atakuwa amezifanya. Upande wetu sisi ATV, labda na sisi tutatoa mchango wetu, iwe nini iwe ndogo tu, tutatoa mchango wetu na sisi tumsapoti, ili tusapoti kazi hii ya Bwana ambaye anaendelea kuyafanya. Kwa hiyo ukiwa Ulaya, Umarekani, Rwanda, Uganda, Burundi, Etazini, huko Australia, France, najua wengi wa France, Etazini na maeneo mengi ambao mnakuwa mkitutizama, tunaomba sapoti yenu kwa yule yoyote ambaye atakuwa ana tumaini kusaidia kina dada huyu ambaye anajitahidi kufanya hiyo kazi yake ya lancement officiel tarehe 11. Sasa da Sabina Elena, kama gisi unaendelea kuzungumza hapa kwa sasa, maandalizi unaiona, je, maandalizi ipo ama labda kunakuwa vizuizi ama vitu ambavyo vinaendelea kukwama?
Maandalizi ipo tu sawa, ipo. Ule ambaye atajisikia kuja anione kabisa, maandalizi hapo.
Ndio, unasema nini kwa wale watu ambao wako na kuona? Kwa sababu kwa wakati huu tunazungumza, watu wengi wanakuona, wanakuona Etazini, wanakuona huko Australia, wanakuona Canada, Kenya, Tanzania, fasi nyingi tu ulimwenguni wanakuona. Unawaambia nini kama ujumbe wako kwa maandalizi?
Mimi kwa ujumbe wangu ambao nawatumia, nawaambia wanisapoti kabisa, waende kunisapoti kabisa. Mimi sina kitu chochote, wanisapoti, nahitaji sapoti yao.
Na unapangilia kufanya hii lazima wapi? Msale, nje, wapi? Unapangilia wapi?
Mimi niko mtoto wa kanisa, naipangilia itakuwa mkanisa WTMC Park Jehovah Shalom Avenue Fazo.
Mulongwe hapo Uvira.
Ndio, hapa hapa Uvira Mulongwe.
Ndio, eske unaweza ukatuambia kadogo ama ukatuimbia mwa hizo nyimbo zako kadogo tu, unatuimbia ibia kasiri gisi unatuimbia kadogo kadogo watu wasikie kweli kabisa huyu ni mwimbaji, anajua huyu. Unatuimbia kasiri kadogo kadogo kwa hizo nyimbo zako.
Ndio. We uri kwa Yesu we, we, uri kwa Yesu we. Oh, we, uri kwa Yesu we, we, uri kwa Yesu we.
Asante sana mtazamaji wa ATV, na tumaini ya kwamba mko wengi kunako televisheni zenu mkiendelea kututizama. Sisi tunapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, ndani ya mji wa Uvira, ambako katika kipindi cha leo Burudani Kwetu, kipindi ambacho kimetupatia fursa kuzungumzia maandalizi ya kina dada Sabina Elena ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na anaendelea kujiprepare ama kujipanga katika lancement officiel ya albamu yake ya nyimbo 5. Kwa hiyo njoo huyo mnamsikia hapo kapela kidogo ambayo ameitoa, na anaomba support ya kila mmoja kama gisi tumezungumuza, yoyote ile ambayo utakuwa nayo usizarau, iwe $5 anaiomba, kwa sababu hiyo $5 inaweza kumsaidia kufanya maandalizi yake hiyo. Kwa hiyo natumaini ya kwamba wewe ambao unaendelea kutusikiliza mahali popote ulipo, utakuwa na kile ambacho utatuambia ama utatuzungumzia kuhusu nini unaweza ukatoa kama support yako kwa preparation hii ambaye dada Elena anakuwa akijiandaa kuifanya. Kwa hiyo acha tuendelee kumalizia malizia hapa tukimwambia dada Sabina Elena, upande wako unakuwa na neno lingine gani? Labda unakuwa na dakika mbili zingine unaweza ukazungumzia kuhusu tu hii maandalizi yako ambayo unakuwa ukiipanga tarehe 11 ya mwezi wa 8.
Mimi hiyo maandalizi ipo tu, lakini naomba yule ambaye iko mbali iko karibu asizarau, aseme sina franga za kufika kule, afike kabisa, afike. Na kama haiko nchi za mbali anisapoti kabisa, aende kunisapoti. Mimi naomba sapoti na yule ambaye iko mbali karibu afike.
Unaomba support kabisa juu ndio ule mwenye anaweza kaa yuko Uvira, anajua kanisa yenu Jehova Shalom, Jehova Shalom inapatikana Avenue Faza Mulongwe, Chini ya barabara, nafikiri ni hivyo.
Ndio. Jehova Shalom. Ndiyo, ndiyo,
Anaweza kakuja aparticipe mwa ile lancement officiel yako, na ule ambaye anapatikana Ulaya, anapatikana wapi Kenya, wapi, anaweza katuma ile mchango wake tu na anakusapoti.
ndiyo, ndiyo.
Basi kama unapatikana huko Ulaya, Kenya, Tanzania, maeneo mengine, kwa kumsaidia sapoti, namba hizo ziko hapo mbele yako, unatumia hizo namba, na wakati ya sapoti yako inafika, tutamuona dada Sabina Elena na tutafikisha hiyo sapoti yako, na utaona namna gani ameipokea na atakuwa ametoa shukrani yako kwa yule ambaye atamsaidia kwa hiyo sapoti. Kwa hiyo ukiwa na sapoti yoyote hiyo, namba hizo ziko hapo, unatumia hizo namba, na baada ya hapo sapoti yako ikiwasili, tutaifikisha kwa dada Sabina Elena na atatoa shukrani kwa yoyote yule ambaye ameweza kumsapoti. Kwa hiyo tusaidie kina dada huyu, mnaona ni mtoto mdogo, nafikiri anaweza akawa kama na miaka 14 hivi, 13, hajakuwa na miaka nyingi sana, na mtu kama mdogo hivi kujitolea kwa miaka 12, kwa mtu kujitolea kuanza imbia Mwenyezi Mungu, na unasikia kazi ambayo ameifanya, nani nyimbo 5 ambazo anajiandaa kwa kufanya hiyo lancement. Tujitahidi kumsaidia chochote kile, iwe ndogo iwe nyingi, basi tumsaidie ili kwamba apate kutimiza hii lancement officiel yake ya tarehe 11 mwezi wa 8. Basi da Sabina Elena, neno lako la mwisho tumalize kipindi.
Mimi nawashukuru sana kufika tena hapa kuni invite hapa kwenye ATV yenu. Nawashukuru sana. Mungu aende kuwabariki na wote ambao wanatusikiliza, Mungu awaende kuwabariki sana.
Sawa, tunashukuru mtazamaji, tunafika mwisho wa kipindi Burudani Kwetu, kipindi ambacho tumebahatika leo kuzungumzia kuhusu maandalizi ya mwanamuziki wa nyimbo za Injili dada Sabina Elena ambaye alikuwa mwalikwa wetu wa leo. Anajiandaa kwa maandalizi yake hii tarehe 11 mwezi wa 8. Tukutane kunako kanisa ya Jehova Shalom, WTM CEPAC Jehova Shalom Mulongwe, katika lancement officiel. Ukiwa Uvira usikose hapo, uende umsupport kina dada, na ukiwa nje ya Uvira, Ulaya, Bukavu, wapi, Goma, Burundi, Tanzania, Kenya, Australia, France na maeneo mengine, unaweza ukatuma support yako kwa kumsupport huyu kina dada. Tusikie kesho ameenda toa album Kenya, ameenda Ulaya, ameenda wapi, itakuwa ni vizuri sana. Basi tunakutakia mchana mwema na mafanikio mema mahali ulipo. Sisi ni ATV na kama gisi tumekuambia tunapatikana mashariki mwa Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, hapa Uvira. Mimi ni Tamunyeke Lubunga, tunakutakia tena mchana mwema, kwa herini.
ATV, Amani TV DRC.